Tokeza vijana wanne wakatoa mapanga wakaanza kutukata, wametuchangamkia sana.
Majambazi ni watu wako mitaani na wanalala majumbani mwao na wazazi wao, lakini watu wanaogopa kusema.
Wengine wadogo sana. Kwanza kuna kengine kanajiita mbavu nene na hana mbavu.
Lazima sheria ifuatwe. Huwezi kumshika mtu kisha ukaamua kumua.
Waswahili wana utetezi mwingi sana. Mswahili haziwezi kufanya labda jambo lako pale ukaona kijana wa Kiswahili anapigwa alafu akakuacha.
Ama kijana yako amehusika na usalama, alafu mzazi amtoroshe, tutashika mzazi na tutastaki mzazi.
This is KTN News.
Karibu katika awamu ya pili na ya mwisho ya Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala ya kisiasa katika eneo la Afrika na hata ulimwengu kwa jumla. Katika studio za Nairobi tunaye Bwana Alutalala Mukhwana, huyu ni wakili. Huko Tanzania tunaye Godbless Lema, huyu ni mbunge wa Arusha mjini, na huko Uganda tunaye Bwana Geoffrey Ekanya, huyu ni mbunge wa Tororo. Lakini kabla ya hapo tumsikie mbunge Peter Msigwa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akizungumzia swala zima la ushabiki wa vyama.
Kuja hapa bungeni tunatakiwa tu solve problems. Bunge hili niliomba liwe bunge la kimapinduzi. Tu change namna ya kufikiri, tu change namna ya kufanya vitu. Na wengine wanapata tabu hapa kwa sababu tumezoea bunge la chama kimoja. Tuna mfumo na traditional ya chama kimoja cha zamani. Ulimwengu umechange, alafu tumesimama mahali pamoja, hatuendi na ulimwengu unavyokwenda. Maendeleo duniani yamekuja kwa kuwa na mawazo tofauti yanayopingana. Badala ya kutuzomea, mtusikilize. Huu ndio wajibu wetu. Mimi kama opposition siwezi kusifia hapo. Mimi sijaja kusifia na kukosoa, ufanye kazi yako vizuri na wewe utimize wajibu wako. Sasa deni kama hili kila mwaka linaongezeka. Alafu tunakaa hapa tunasema serikali ya CCM itaendelea kutawala. So what?
Naam, huyo vile vile na ni sadfa kubwa, manake vile vile ni mchungaji huyo na pia ni mbunge wa Iringa mjini. Alafu tutachukua maoni ya Bwana Mukhwana baadaye kuhusiana na suala hilo, lakini twende Uganda kwa Bwana Ekanya. Hivi vyama vya siasa bungeni, kwa mfano, kama mkiwa na ajenda mnaweza kupambana na serikali kabisa mkashinda vita ambavyo mnafikiria vitawafaa wananchi? Kwa mfano, kama wakati ule wabunge walijaribu kupinga, wapinzani walijaribu kupinga ule muda wa ukomo kwa maana ya limit ya Rais Museveni kuongoza na mkashindwa na chama tawala. Je, katika siku zijazo mna mbinu zingine za kukabiliana na chama tawala kwa mambo ya kimsingi kabisa yanayogusa nchi?
Lakini hapa cha kwanza mimi nakubalia na huyo rafiki yangu hapo Nairobi, analysis yake mzuri kabisa, kwa maana kujenga chama cha siasa kukuwa na msingi na takuwa si ile mtu ambao niko na roho mzuri nafikiria nchi yake. Lakini vile natakuwa turudi nyuma kidogo, Waingereza waliingia Afrika na wali destroy the institutions of democracy. Sasa tuko na uhuru sasa kama miaka 50, Kenya 50, Uganda 50, Tanzania bila 50. Sasa kwa hii nchi ya East Africa Hakuna hata nchi yote tunasema iko na msingi ya demokrasia. Hizi yote chama ya siasa naonekana hao bado wa vijana vijana. Ndio naona hapa kwa Uganda tulikuwa na ile chama cha siasa za kwanza ya Uganda People's Congress. Obote akitoka kwa kiketi bila hiyo siasa ya siasa anakufa na yeye. Na huko Kenya tulikuwa na KANU, kwa maana alikuwa hakuna msingi zozote. Rais Mwaka hiyo bila nakufa na yeye. Na Tanzania tu ndiye amepona hiyo. Na hapa Uganda Rais Museveni kesha akikuwa ametoka kwa kiketi, hiyo movement vile takufa na yeye. Sasa hii maneno nasema kwa mbunge huko, tuko na wabunge nyingi sana wa pana, I mean they don't agree with the hii maneno ya term limit, lakini wanagopa tu kugopa, kwa maana ile Rais Museveni najua anagawagawa pesa na tishatisha watu. Na sasa wabunge wengi, wengi sana wanagopa hata kuenda kwa chalo sasa.
Naam.
Sasa sisi watu wa opposition sasa FDC, DP, kazi yetu ni open people's eye, kufunga macho ya watu. Tunajua macho hapo kidogo, hii Rais Museveni takuwa ametoka kwa kiketi, movement vile tatoka lazima. Ndio naona sisi tunajenga chama chetu kwa msingi ya demokrasia.
Naam. Asante sana. Wacha tumsikie Lema. Bwana Lema, hoja ambazo zimejitokeza awali kwa wachangiaji wa Nairobi na Kampala ni kwamba kumekuwa na hili tatizo, viongozi ambao wanaongoza vyama inakuwa ni wao mpaka mwisho. Kwa mfano nyinyi mwenyekiti wenyu ni Bwana Mbowe kwa mfano. Je, unafikiria kunahitajika kuwa na kipindi maalum ambacho natakiwa kuhudumu? Na mgombea wenyu wakati ule wa urais alikuwa Lowassa. Je, wakati huu bado atakuwa yeye ama mnafikiria kuweka damu nyingine?
Kwanza ieleweke, msingi sahihi wa demokrasia unajengwa na wananchi wenye uelewa. Ukishakuwa na wananchi wenye uelewa, maana ya demokrasi na maana ya uhuru wao, automatically huwezi kuwa na viongozi wa kudumu katika misingi ya utawala. Sasa pengine umeniuliza na nimesikia mwenzangu Uganda akijaribu kutoa analysis ya Tanzania, Kenya na Uganda, na akafika mahali akasema kwamba kwa mfano leo Jubilee inaweza ikafa kama Uhuru ataondoka, na mifano kama hiyo kadha wa kadha.
Naam.
Ndani ya vyama vya siasa, kwa mfano ndani ya chama chetu hakuna kikomo cha mwenyekiti wetu kwa mtu kugombania nafasi ya mwenyekiti.
Naam.
Halo?
Nakusikia.
Halo?
Endelea Bwana Lema.
Hakuna kikomo. Katiba ya Chadema, kwa mfano katiba ya Chadema haina kikomo cha mtu agombanie kitu wakati gani na kwa muda gani.
Kwa mara zote Mheshimiwa Mbowe alipokuwa akigombania amekuwa akipata wapinzani na amekuwa wakati mwingine akishinda wapinzani wake. Na uelewe, uongozi wa chama cha siasa ni tofauti na uongozi wa nchi. Chama cha siasa kina maono na malengo, vile vile taifa. Kwa hiyo wanachama na viongozi ndani ya chama hicho wakiona kwamba anayestahili kuendelea kushikilia ndoto hii bado ni Bwana Lema kwa mfano, hilo linakuwa sio tatizo, kwa sababu chama ni taasisi
Naam.
ndogo ndani ya utawala mkubwa wa nchi. Lakini huwezi kuchukua tabia za mifumo ya vyama vya siasa ukaifanya kuwa ni mifumo ya utawala wa serikali. Yaani huwezi kufanya comparison ya Museveni kutawala miaka 30 dhidi ya Mbowe kuwa mwenyekiti wa chama miaka 8. Mbowe ni kama CEO wa taasisi.
Naam.
Museveni ni rais wa nchi. Lazima kuwepo na limiti. Lazima kuwepo na limiti kwa sababu katika mifumo ya vyama vya siasa, vyama vinapigana kutafuta utawala. Sasa chama kikishashika madaraka, lakini lazima uwepo msingi wa nchi wa kusema madaraka ya mtu lazima yawe na kikomo.
Naam.
Ukijua haya mambo mawili, unaweza ukatofautishwa kwa urahisi sana hii mjadala ambao tunaendelea nao.
Naam, asante sana.
Lakini Kenya kumekuwepo na mabadiliko ya utawala. Kenya wanaonekana wana demokrasia pengine kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki.
Naam.
Demokrasia ya Kenya demokrasia ya Kenya haijengwi na misingi ya demokrasia, inajengwa na misingi ya ukabila.
Naam.
Ndio maana Raila anaweza asipate kura Central kabisa, na vile vile Uhuru hataweza kupata kura Nyanza.
Naam.
Raila kwa sasa hawezi kupata kura Rift Valley kwa sababu Ruto anafanya kazi na Uhuru. Ukiongelea misingi ya demokrasia, Tanzania kuna shida kubwa, Kenya kuna shida kubwa, Uganda kuna shida kubwa, region yote Afrika Mashariki kuna shida kubwa.
Naam, tutarudi kwako manake tuko karibu.
Lakini kwa sura ya haraka
Naam.
nyie mnaonekana wa Kenya mmeadvance kidogo.
Asante, narudi kwako kwa kuchukua kauli ya mwisho. Unasemaje katika, manake tuko katika tunamalizia malizia.
Naam, asante. Kwanza namshukuru kakangu Mheshimiwa mstahiki wa Tororo, kaka Ekanya, kwa pongezi alizonipa. Pili, Nabiswa, nimepata funzo fulani kutoka kwa mazungumzo ya yule mheshimiwa wa Iringa. Mheshimiwa yule aliyezungumza bungeni,
Naam. Anaitwa Peter Msigwa.
Peter Msigwa, Mola mpe heri, amezungumza vyema sana. Mheshimiwa amesema kwamba isitarajiwe kwamba wao wakiwa wapinzani watakuwa ni wenye kuisifu serikali. Oh, kwamba CCM itaendelea, so what? Akaleta kichekesho pale.
Naam.
Ambalo nimejifunza hapa ni hili. Namna tunavyosema kwamba demokrasia katika vyama hiyo ni yenye kupaliliwa. Vivyo hivyo viongozi wa vyama wawe ni wenye adabu, uvumilivu.
Na kujua kwamba maadili ya upinzani ni kupigania yule ambaye maslahi yake hayaangaliwi vyema na serikali.
Naam.
Sasa hapa Kenya mfano tulionao ni kwamba handisheki ikishatokea, wapinzani wote wanaona kama kule sasa ndiko kuliko mazuri. Unakuta sasa Mheshimiwa Kalonzo sasa pia naye awe pale karibu, Mheshimiwa Wetangula naye sasa anasema namfuata Ruto na kadhalika. Mimi nasema hivi alivyosema yule mheshimiwa, upinzani hautarajiwi ni kuwa wenye kuunga mkono na kuusifu serikali. Sasa waliosalia huku upande wa upinzani, katika jina la Mwenyezi Mungu na jina la demokrasia, wawe ni wenye kujifunga vibwebwe, wakazane. Mheshimiwa aliyesalia huku sasa, ambaye sioni akiwa na tamaa kwenda kule kwenye meza ya handshake, ni Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Akae kangari kule, ajue kwamba sasa aliyesalia ni yeye, na apigane kuhakikisha kwamba upinzani unasimama. Maana bila upinzani hamna demokrasia. Jambo la pili, alivyosema huyu mheshimiwa wa Tanzania,
Naam.
kweli Kenya tunaonekana kwa nje tu kwa mavazi kwamba demokrasia yetu iko mbali, lakini haipo mbali, na amelipata papo, amegonga ndipo.
Naam.
Amesema kwamba sisi kukua kwetu, mabadiliko yetu ya demokrasia, tunapobadilisha kutoka rais huyu hadi mwingine, si kwamba ni demokrasia, ni ukabila. Kile ambacho Profesa Kivutha Kibwana, mwalimu wangu zamani huyu, anasema ethnic mobilization, ethnic selection, kwamba kabila hili na kabila hili ni ndilo lingi, basi wengi wape, usipowapa watachukua kwa wingi wa mikono yao.
Naam.
Hamna demokrasia. Na namna tunavyozungumza hapa, wananchi wenye kuelewa na wananchi wenye kuamua kwamba demokrasia ndio itakapowapa heshima na uhuru kama taifa, ndio watatusaidia kuwa ni wenye demokrasia.
Naam.
Wasiwe ni wenye kununuliwa, wasiwe ni wenye kufuata viongozi badala ya kuwa ni wenye kujenga vyama thabiti.
Naam.
Wakifanya hivyo, polepole majaliwa, vyama vitakuwa ni vyenye kunawiri na viongozi watakuwa si wenye kunawiri bila chama, si namna nyingine.
Naam. Bwana Ekenya kwa sekunde 30.
Paul, mi nakubali ya hii nchi yote tunaongea, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, chama ya siasa bado natembea na mguu moja tu. Hii mtu anatembea na mguu moja, saa zozote naweza anguka chini, navunja mkono, nasimama, anatembea na fimbo.
Ni kweli, ni kweli. Yeah.
Kwa maana tunasema wakubwa yetu ambao walitembea asiri ya uhuru, wengine walikuwa greedy
Naam. Naam.
au bado jenga msingi ya chama cha siasa mzuri.
Naam, asante sana Bwana Ekenya.
Sasa haya, asante sana Paul.
Haya, Bwana Lema, maliza kazi.
Mimi niseme tu kwamba wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki lazima wafahamu kwamba uongozi bora. Kenya wanaona demokrasia Uganda inavyo, wanaijua demokrasia ya Rwanda, wanajua demokrasia ya Burundi. Kwa hiyo maana yake maslahi ya kibiashara ya mipaka yetu yalipokuwa bora kuliko utu wa mipaka yetu, Ndio hapo viongozi wameua sustainable future bila kujua, kwa sababu Tanzania ikikosa utawala bora, biashara ya Tanzania na Kenya haitakuwepo, kwa sababu ni tu kwenye presence ya amani kwamba mataifa yanaweza yakabadilishana bidhaa na fedha. Kwa kazi kubwa ya Jumuiya ya Afrika Mashariki isingekuwa inakutana kwa ajenda ya barabara na ajenda ya vifaranga vimechomwa ama ilipaswa iwe inakutana kwa ajili ya utawala bora, utawala wa sheria.